Unapata muda gani wa kusikiliza CCM, wa kuangalia CCM? Eti Nuru hapo umepapenda. No. Unajua ona sasa wazinzi hapo chini.
Like, lakini kwa nini
Miriam niache, Miriam niache, Miriam niache, ukome usinisemeshe.
akanuke? Hapana, Damida mnaomba nini?
Nuru,
Hichi kipengele mbona kimekuwa mgagasiko?
Yo. Naam.
Nuru, Nuru,
Yo.
nimekumbuka jambo moja. Juzi kati alinitafuta mzee mmoja ambaye ni kada wa CCM.
Sawa.
Kada wa CCM, nikisema kada wa CCM nielewe, toka mwaka 77 kipindi hiyo wanaita CCM sijui ndo tano sijui ndo nini hiyo. Mwanae alibambikizwa kesi alibambikizwa kesi moja, kila akienda kituo cha Murieti pale Morombo hawamkuti.
Yeah.
Hasa mimi katika asolini zangu mimi nilikuwa nakutanaga sana na hao watu wakubwa wakubwa, kipindi najitafuta, kanitafuta, oh, mwanangu kakamatwa, ana kesi ya wizi, alikuwa yuko Suma JKT, nadhani katika moja na mbili kuna vitu viliibiwa pale Njiro, Suma JKT, kama unaifahamu Suma JKT ya Njiro
Nafahamu vizuri sana. Arusha huko.
bwana.
Arusha Njiro huko nimefanya kazi sana.
Tumekutafuta, naomba tusaidie, unajuana na watu wakubwa kwenye serikali hii. Nilikaa nikajiuliza, huyu mzee si ndo mwana CCM kindakindaki huyu ambaye alikuwa ananiambia kwamba nisiseme CCM vibaya? Nikasema sasa kimoyomoyo, sina cha kukusaidia, hiyo CCM yako na nguo zako za kijani kama wale nzi wanasababisha kolera. Sasa nenda kapambane, nenda pale kwa mkuu wa kituo, nenda kwa mkuu wa kituo mwambie kwamba mimi mwana CCM, nenda na manguo yako ya kijani na mavitambulisho yako, maana siku hizi wana CCM mara mia hawe na kadi ya chama kuliko hata nani kitambulisho cha NIDA, wanaona kama wameshamaliza. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi yule mzee nilimkatia, hajapata msaada. Na mimi nikwambie kitu Nuruvazi, mimi dada yangu naye ni sijui ni katibu wa CCM mpaka leo hajaolewa, namwambia hujui laana iko wapi? Wewe unatafuta mume afu unahesabikia CCM. Nikamwambia wewe uolewi.
Unamwambiaje?
Unahangaika kusema umelogwa kwamba upati mume, hujui shida iko wapi? Shida ni hiyo CCM unaishabikia. Eti wewe hujui CCM imenisaidia, nikaambia wewe huwezi kuniambia chochote. Mimi bana, mimi nachukiwa hata na familia.
Dada yako tumbo moja.
Ehe, na ni mwalimu mkuu, ukitaka hata shule naitaja ni mwalimu mkuu. Lakini mpaka leo hajapata mume. Ndugu zake wote wanajua hajaolewa.
Aisee. Haya, maji moto ndo mtu wa kwanza nimemwona anaichukia CCM.
Ni shule gani hiyo? Usikuta ni mkuu wa shule Arusha.
Saudia Nuru kaguswa kweli leo.
Yuko Karatu, unataka nitaje shule?
Yaani
Eh?
Yaani nikwambia Nuruvazi,
Niambie kaka.
kama kuna machawa wake wamwambie si dada yangu, hata kama akimtenga mi najali basi. Uzuri si Waislamu, ukifa unazikwa popote, makaburi ya Waislamu yapo mengi. Yuko shule ya msingi Ganako Karatu.
Galapo.
Ganapo Galapo inaitwa shule ya msingi Ganako, iko Karatu, Karatu mjini pale.
We, hapo mbona pale kanisha fanyaga research pale. Nani, wait.
We nenda pale.
Usikuta namfahamu. Ngoja nikwambie, wakati niko kwenye mradi wa kugawa sola, nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni na brother mmoja nani Marekani. Nilikuwa nafanyaga kazi miaka fulani, sitawaambia. Nilipangiwaga Karatu niko nani kwenda kufanya research kwenye shule ambazo ziko interior. Nishai kujazaga Dodoso pia. Nilitembea kwenye shule zisizopungua kama 10 na itakuwa nishai kuonana naye.
Huyo
Utanicheki inbox utanicheki hata huko inbox nikutumie paka na picha na kila kitu.
Ah, unampigia bei kabisa.
hajaambia ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi? Ana miaka mingapi?
Kwa unajua hata hapa kwenye katika comment section naona katika comment section
Sasa Nuru, kwani hiyo ni profile mpaka unauliza na umri?
Miriam niache, siko sawa, niache, siko sawa.
katika comment section
Ana lake jambo da Miriam huyu.
Mpandisheni sama nicheke naye hapa juu.
Maji moto amalize.
Nuru muuliza nini?
Nuru, usije ukatupia swaga.
Alikuwa anauliza
Nuru, usije ukatupia swaga.
eti mimi nauliza miaka, eti wananiambia eti
Katika miaka sister.
eh
Ah, ndo kwanza na 30
Teddy Cruz yuko private, wewe ndio utakayemuona huko.
ndo kwanza na sijui 34 sijui 35. Maana nyumbani tumepishana miaka miwili miwili tu.
Mdogo kabisa. Subhanallah.
Ya, na shungi kubwa utasema amezaliwa nani Saudi Arabia, kumbe mwana CCM na anategemea kuolewa.
Mpaka nimeshtuka, mpaka nimeshtuka.
Saudia huyo juu, kumbe ni wewe.
Kwa wale ambao wanasema ati sijui profile yangu iko sijui vipi, mimi I don't care, mimi shachoka, sawa eh? Kwa sababu kama niliweza kumaliza chuo 2017, nimekuja kupata hata ajira ya kujishikisha 2024. Mimi miaka yote naishi kwa udalali na kupambana na vibarua. Hivyo wewe unaweza kuwa na degree unaenda kufanya vibarua vya kuvuna viazi Ngaramtoni, Nuru, inawezekana
We. We.
eh?
Elwa.
Mimi hapa na digrii yangu naenda kufanya kazi ya kuvuna viazi Ngaramtoni, Ngaramtoni ya juu, naenda kuvuna viazi kwa siku, viazi mviringo hizi mnavita mnavyotengenezea viazi, naenda kuvuna viazi, mwisho wa siku napewa vile viazi vidogo vidogo vile ambaye baada ya mtu kufanya sorting ametoa viazi vyake vikubwa na shilingi 10,000 ndo narudi mtaani. Afu eti mtu ananiambia nifiche profile, hata ukiniua I don't care, mimi nife tu, kwani kuna shida? Kuna mtu ataishi milele hapa? Mimi chimbo na inapokuwa tu kwamba hapa sasa hivi tuko live, unaweza ukasema kesho maji moto ameshaondoka.
Hiyo hata sio ya kucheka.
Yeah, si ya kucheka tena. It's not even fun. Da, pole sana
Aisee, kwa
Na
bro.
kweli. Na ndo sisi kila siku tunawaambia hawa wanaosoma hawatuelewi.
yaani mimi CCM na wachu.
Yaani mtu unasoma unapata vyeti vyako, mwisho wa siku unaangukia kwenye kazi ya hivyo kweli.
Kumbe ulikuwa unashukia pale Ngaramtoni Kibaoni unakatisha mringa kule unakwenda kuvuna viazi je chali. Ah,
Yaani navuna vibaya mno na mbigiri zinanichoma mikono kinyama. Alafu eti mtu leo aje aniambie eti niogope CCM. Mimi namwogopa CCM kwamba wenye wao ndo wataishi milele, watakufa tu.
But it's the thing, I mean, here's the thing.
Mimi juzi kati hapa sijui Nuru, nimekumbuka kitu kimoja.
Yeah.
Kuna siku nilikuwa niko Arusha, sijui kulikuwa kuna occasion gani. Nilimfuata Makonda inbox yake, nikamwambia kesho kutwa ulituambia utawaletea hawa watu wa Schwarzenegger amefikia wapi? Kwa sababu watu wa Arusha na saa ingine akili zao sijui zimeshakuwa na Nilimfuata inbox na naweza nikaangalia kwenye screenshot zangu, maana nile screenshot. Nikamwambia vipi mkuu, ulituahidi tu ama utatuletea Schwarzenegger hapa? Amesemaje? Anakuja au? Maana sasa watu wa Arusha nao wameshakuwa washamba, eti wameshakuwa washamba. Arusha ni sisi tunasifika kwa ufugaji nyama, yani sisi nyama yani ni sawa sawa. Eti nashangaga hata nikienda eti Dar es Salaam eti sijui wanaita nyama choma festival, eti unaniuzia mshikaki 5,000 wakati nikienda kwa Mrombo nakula mbavu nzima na unaweza usimalize.
Ya zako mbuzi wa maana hapo.
Eti naambia Yaani watu wa Arusha wamekuwa washamba, eti wanaenda kuwekewa nyama eti mnara wa saa pale, eti nyama choma, eti nao umekuwa zwazo. Ndio maana
Mataira yamekuwa mazozo, yamekuwa
Una, yani ndo hivyo.
mimi bana sitegemei kuajiriwa na hii serikali. Yaani mimi hata niliwaambia mimi mtaani ninapotoka nakubalika kishenzi. Hata huyo mzee ambaye mwanae alikamatwa aliniambia si uchukue fomu ya udiwani, nikamwambia kwa chama kipi? Eti CCM. Nikamwambia kuliko mimi kuna maneno mengine siwezi kuyasema live huko. Yaani mimi ningewaambia nilichomjibu, lakini nikamwambia kuliko niwe mwana CCM bora nile nguruwe, na japokuwa mimi Muislamu. Yaani mimi CCM mimi nawachukia kutoka rohoni. Nawachukia vibaya mno kwa sababu moja tu, wangeweza kusimamia haki katika nchi, wangeweza kutupa yale matakwa ambayo sisi tunayataka.
Yeah, man.
Hivi kwamba hii CCM iko madarakani kuwaongoza nani? Sikina sisi.
Yeah.
Hasa sisi tunakwambia tunataka katiba mpya, kwa nini unakataa kutupa katiba mpya? Eh? Yaani leo hii mimi katika zunguka zunguka zangu nilijaribu kwenda kutaka kununua kiwanja Zanzibar, ilishindikana. Ilishindikana. Huwezi kumiliki ardhi ile katika Zanzibar. Huwezi kumiliki ardhi. Eti mimi pale UD katika kusoma kwangu kuna kilaza mmoja kutoka Pemba Zanzibar, alikuwa hata lecture akifundisha haelewi. Mimi nakuja kumfundisha kwamba lecture amesema 1 2 3. Hata nisipoatendi kipindi mimi nakuta jina langu tayari nimeshawekwa kwenye grupu fulani, kwa sababu wanajua during presentation mimi naweza nikapresent kushinda hata kama sikuwepo kwenye kipindi. Eti leo anafanya kazi ofisi ya makamu wa rais, alafu mimi bado niko mtaani nafanya udalali wa mchanga unaitoka kijijini huko. Usi ushamba huu.
Ni usenge bro. Yaani sorry to say that.
Ni usenge.
UVCCM ndio msikie sasa vizuri, sikieni leo.
Usenge sana.
Hey.
Alafu kuna mshamba mmoja unamwona Abdul Nuru, unamwona Abdul Nondo.
Usenge sana. Yeah.
Huyu sijui anaitwa mwenyekiti wa ngome ya sijui ya chama cha kina Zitto Kabwe anaitwa nani? Chama cha papo hichi kinaitwa nini?
Yeah, namfahamu ndio. Abdul Nondo nani ACT.
Nondo anakuja UD. ACT. Nondo anakuja UD, mimi ndo namuonesha holi, ukitaka kwenda theater ni pale Yombo pale pale hivi. Yeye anakuja serikali ya chuo anatukuta sisi ndo tunamfundishia siasa. Eti leo hii kwamba eti Nondo naye amekaza kichwa yuko kule anatuona kama sisi wanachadema wameungana na Zitto Kabwe, eti kwamba wanatuona kwamba sisi tuko tuna maslahi binafsi. Maslahi yapi? Maslahi yapi? Yaani nikwambie kitu kimoja. Mimi mwenyewe hapa na transaction kadhaa ambazo nimefanya kwa Chadema HQ. I don't care. Hata ninachokipata mimi nakituma kule. Watu wananishangaa, oh, utatekwa, utatekwa. Nitatekwa babu, wewe utaishi milele. Kwanza mimi na dhambi nyingi, mimi na dhambi nyingi. Kwa hiyo hata kama ukisema umeniua katika imani, sisi tunaamini ukimuua unabeba mzigo wa mwenzako. Wewe niue tu, mimi si unanisaidia zile dhambi zangu zingine. Eh? Mimi nimeshatoa uozo, Charles Maera alimchukia, nilishatoa uozo. Mimi sikufichi. Nuru, siku ukija Arusha, nenda Arusha DC, kuna kijiji fulani ambacho kinailisha Arusha nzima. Kuna masuala ya madini ya ujenzi, mchanga. Kinaitwa Mirongoine. Shuka huko chini ya JKT Oljoro. Nenda kaone barabara.
Napafahamu. Nishafika Mirongoine, nishafika.
Nenda, mimi ndo nimezaliwa kwenye kile kijiji. Mimi nikisimama pale hata kesho nachukua udiwani. Lakini niliwaambia siwezi kuchukua
Alafu angalia watu hapo angalia watu waliozunguka pale mahali. Wana maisha mabovu kinoma.
mabovu kishenzi. Jerumuro mwenyewe alikuwa mselangu, lakini tulikuja kushindwana baada ya kuanza kuwa na mambo ya ajabu, kupiga watu makofi kule, kwa sababu watu wanasema ukweli. Mimi nilishindwana na mkurugenzi kwa sababu moja, aliweza kubinafsisha geti la kijiji kusema kwamba atarudisha 20% kwa kijiji kila baada ya miezi mitatu atarudisha 20% katika ngazi ya kijiji. Mwisho wa siku kijiji kinataka kujitafuta kujenga zahanati yake binafsi, anakuja kuiandikia kijiji kwamba nenda Mlipeni mkandarasi hela yake. Mimi nilienda halmashauri ya Arusha DC, nilibishana na Charles Maera Muro akiwa mkuu wa wilaya ya Meru, anapiga simu anaambia kama kuna watu wanakusumbua, mimi na mandate ya kuwalaza ya kuwafunga hata wiki moja, sijui wiki ngapi ile. Mimi natoka na hasira na mandevu yangu kama mnavyoona hapo, natoka na hasira, naenda chuoni, naenda kunawa kwanza uso, kwa sababu eti mkurugenzi analindwa sijui na mwanasheria wa wilaya. Eti unamwambiaje mkurugenzi? Ambia sio, unamwambiaje? Anatakiwa binafsi arudishe geti, arudishe geti lirudi kwenye ngazi ya kijiji. Haiwezekani. Mtendaji wa kijiji anamuomba mkurugenzi nisamee, akapewa masaa 3 kwamba geti lirudi chini ya ile 20% ambayo mkurugenzi alipitisha. Mimi nilipiga simu kijijini Mirongo, nikamwambia ndugu yangu mmoja nipigie kitabu cha risiti picha, akanitumia kitabu cha risiti picha. Nimeenda pale Metropole hapa kuna hii sijui wanaita nini ile jengo pale, unanunua vitabu vya risiti pale. Mtendaji anashuka kijijini anaenda kuchukua vitabu kwenye geti la kijiji, na mimi natia timu narudishia vitabu pale, naambia tuendelee kukusanya mapato yetu. Kwa hiyo hii CCM bana, mimi sikufichi.
Okay.
Wewe kama kuna yeyote ambaye ndugu yake ni mwana CCM, awaambie tu ndugu zake swala la kwenda kanisani kwenda kujichosha, sijui kulialia pale, sijui msikitini kwenda kuinama na kuinuka, achane naye. Kama ni nguruwe agonge, kama anataka sijui kufanya nini afanye. Yeye pepo haezi kuiona. Mungu sio wa hivyo, Mungu sio wa hivyo, yeah, kabisa.
Yeah, for sure. Bro, shukran sana ise.
Kwa hata Nuru, jana nilijaribu kuingia live hapa nikaomba, lakini nikaona moja mbili tatu, nikasema leo ngoja tena nijaribu. Kwa nini Nuru ananibania? Kwanza mtu mwenyewe wa Arusha.
Bwana karibu sana bwana. No, unakuta request ni nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana tunachukua nafasi ya kualika watu wapya waweze kuongea. Bwana tunafurahi sana kukupata leo.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Lakini tena nilikupandisha maji moto jana alafu ukashuka. Alikuwepo sana kweli maji moto jana hapa. Tulikuwa naye.
Ah,
Eh, tulikuwa na maji moto jana
bwana.
Yaani
hapa.
mimi ndo starehe zangu hizi. Mimi ndo starehe zangu. Yaani katika starehe ambayo na enjoy ni midahalo kama hii. Yaani nikae
Yaani wewe maji moto mimi hapo tukupandishie kubwa la Dragon. Yaani kuna maneno umeongea ndo Dragon anaongeaga hapo. Hii mambo ya kusema CCM ni motoni. Yaani la Dragon hapo ndipo anapotemaga hizo cheche.
Alafu speaking
sasa
of nini huyu nani anaitwa Jerry Muro. Jerry Muro, ngoja nitaenda kwenye peji yake. Kuna mwaka fulani nakumbuka nishai kumpiga picha, nilichukua simu yake. Hawa viongozi wanawamisuse sana wananchi. Nilichukuaga nakumbuka alinipa simu yake nimpige picha. Nilikuwa kwenye kanisa fulani kubwa sana Arusha. Nilikuwa ni moja kati ya praise leader kwenye ile kanisa. Hapo Arusha ni kama nikawa na jina fulani watu walikuwa wananifahamu kwenye kuimba.
kama unatia uoga, mimi kesho nitakuwa zote. Sitaki hata kukaa nazo tena.
Sama yuko wapi jamani? Sama yuko wapi?
Aisee, kasema sijui uko wapi leo.
Huyu Makonda mwenyewe amefanya sana hayo mambo katika hizi hoteli za Masaki. Eh? Unafikiri yeye alivyoingia Clouds siku zile na ule mgobole na zile nani? Huyu Makonda akawafanyia wadada hawa masuperstar hawa wengi sana hoteli ya Masaki. Wafanyakazi, mbona wafanyakazi kwenye mahoteli jamani tunaishi nao mitaani? Yaani yale mambo alikuwa anafanya Sabaa na Makonda ni mapacha. Yaani hawa jamaa wanamtumikia shetani. Mimi nikwambie.
Alafu Nandi amenyamaza kimya.
Wanawafanyia wadada vitu vibaya kweli.
Alafu huyu Nandi amenyamaza kimya. Yaani unafanyiwa ubaya alafu bado mna support CCM.
Kwani Nandi peke yake? Kwanza wakati skendo Nandi alisema anaogopa kuzungumza kwa sababu anaogopa kujiharibia, anaogopa kujichafua kwa sababu anajua wazi. Nani Nuru, kama vile hujui kakangu. Hivi unaweza kwenda kushtaki CCM wapi? Serikali CCM, polisi CCM, mwanajeshi CCM. Aliona bora ajistiri, mtu mzima ukivuliwa nguo unachuchumaa, ataenda kushtaki wapi?
Aliona bora akae kimya.
Aliona bora anyamaze apite kuliko akatengeneze kitabu.
Ila ni kweli. Ila ni kweli maana hata huyu sister ambaye analalamika ana connection kubwa sana. Sasa mtu mkubwa kama huyu CCM anamfanyia vitendo kama hivi vya kikatili. Anaenda kuripoti wapi? Sure, yani it makes sense.
Kasama anavyosemaga kwamba ukioa mke mzuri anapita naye, unafikiri akakasama anatania? Huyu Sabaa wauliza kule huko Moshi, kwa wanawake wangapi wake za watu?
Miriam, Miriam, Umesema hivyo nimekumbuka ishu moja bana, na msela wangu mmoja ni askari Fidifosi. Mwaka huu alipata ajali hapo Mlima Moram, ukitoka Kisongo kwa mbele tu pale, kama una Nuru nadhani unapajua Mlima Moram, kama unaingia mkono wa kushoto, kama unaenda Ngorora.
Napafahamu huko kote ndugu yangu. Kote huko yani nimefanya kazi sana kote huko.
Yule mwanangu alipata ajali, alipigwa na side mirror ya ice, kazimia, atambui ni ya Mount Meru, hajui hili wala lile. Sasa uzuri nilikuwa na chati naye mara kibao sana, kakake akaja akanicheki, wewe mwanangu unamjua huyu fulani? Kaambia mbona mwanangu huyo darasa moja na nishamtiaga makofi japokuwa ni askari. Kaniambia yuko hapa Mount Meru bana, amepata majanga sijui nini. Nikamwambia simtumie mamlaka, si mtu wa system huyo, tumieni mamlaka. Ndo tumetoka kuna Oktoba 29. Akasema huyu akijulikana tu kama ni askari huyu, hata manesi wanamtia sindano ya sumu. Sasa kitu ambacho nimekuja kugundua, kuna washenzi na waita washenzi wako kwenye system ya serikali, hii system ya CCM, wanapokea mishahara yao, lakini hawapendi hichi kitu ambacho CCM wanafanya, lakini hawezi kusema chochote kwa sababu ndio huko huko wanapata hela za kulisha familia zao, michepuko, sijui nini, starehe zote wanaipata humo humo. Sasa leo tuikandie kwamba watakosa hizo connection zote za kutaa hapa mjini, wanajiita watu wa CCM, watu wa
Hai vipi?
kabisa kama huyu ni askari, hata manesi wanaweza kumpiga
Soma comment Nuru. Unaambiwa hata mkuu wa wilaya ya Ubungo
kwamba huyu mtu asijulikane kama
Hata mkuu wa wilaya ya Ubungo alimtia Gigi, subhanallah.
alimtia Gigi vidole. Yaani hawa jamani wanyama. Sasa yule Gigi yule ambaye anasimamiwa na chuma cha chuma, nani mwanamke yule, ukamfanyia mambo kama hayo? Mashetani kweli kweli. Yaani ukiambiwa ni mashetani, ni mashetani kweli kweli. Hebu fikiria mtu huyu basi utakuta ana mke, ana watoto, anakwenda kufanya mambo kama haya. Sasa hebu niambie, atakwenda kumshtaki wapi? Utamshtaki wapi? Ne? Sabaa kabaka sana huko, kabaka vibaya mno. Wadada walikuwa vijana walikuwa wanakimbia na wake zao. Ule jamaa. Sasa hivi yuko wapi? Si huyo katoka yuko huko anaungana na Makonda. Wanaendeleza pale walipoishia. Yaani Mungu peke yake ndo ataokoa hii nchi kwa kweli. Yaani nchi watu wanaishi kishetani. Unajua kishetani. Yaani mimi nasemaga saa nyingine kaka Sama leo aliongea kauli yangu, nilicheka sana. Yaani nilisema Mungu, ikiwezekana acha tufe wote tuanze upya. Kwa sababu yani tumechoka na maisha ya kishetani. Mungu usije ukatupa adhabu ambayo haituhusu. Maana mpaka Mungu unaona kashika shavu anatizama. Maana hata Sodoma na Gomora huko tulishapitaga kitambo. Yaani sisi hii watu wanaishi sasa hivi hata wanyama porini hawaishi. Na mtu hawa wa CCM. Manake wao ndo wanajua huna cha kumfanya, huna pa kumshtaki, yani anafanya lolote. Yule kaka MC Pilipili, kilichomuua sisi sote tunajua, kaka Sama hapa na watu wengine wote wanajua kosa lake nini. Yaani mtu ana power tu, basi bora hata umtoe tu mtu, unakwenda kumchukua kumtoa mtu duniani, kijana mdogo maskini ya Mungu bado ana maisha marefu, unaenda kupoteza maisha yake ili umchezee huyo mwanamke, na unakuta jitu lina mkewe, unakubali mume wako auliwe, mtu ana mke wake, uwe mchepuko tu, permanent mchepuko. Akili gani? Yaani Mungu atusaidie. Mimi nakwambia CCM wana dhambi mbaya, ndio maana wanakufaga vifo vya ajabu, mijicho inatoboka toboka. Salimini Amuri huko anatembea na ukuta, kipofu, macho haoni, anateseka kufa, afu cha moto anakiona.
Ngoja sikia hii tena nani Miriam dadangu. Waziri wa madini yule mbunge wa Dodoma alimbaka mdada muuza furniture kamkulaje mbele za watu na ni kabaya na wewe. Hiyo inawezekanaje?
Mbele za watu. Ha, ndo
Ampelekea mtu mbele za
Nuru
ushetani umefikia kwenye
watu moto.
pata maelezo mazuri, mpandishe Kabaya atoe maelezo.
hiyo hatua.
Kwani jamani, nyie mnaogopa nini? Lakini nyie mnaogopa kwani nyie
Kabaya panda tuongee. Tunataka watu watusikie uchafu wa hawa
Ipandeni
mnaogopa nini?
mashetani.
juu.
Kabaya panda.
Kabaya mpanda leo, leo, leo nafikiri kuna
Yaani je, mnaogopa nini?
Tuogope nini kama mbwali mwe ishakuwa mbwali, tuko most wanted tangu kitambo tu.
Kama
Kabaya panda juu hapa. By the way, akaunti yako iko vizuri, nimeficha nani?
yaani mimi Nuru, Miriam na
Mtu mmoja amshushe.
Saudia.
yeyote ambaye ananisikia. Umesikia? Nuru, Miriam, Saudia, Cute Maria, sijui hatua za mimi niwaambie kitu mimi jamani, mimi sifichi profile, sifichi location. Yeyote anataka kutoa uhai wangu yeye atoe.
Hawezi.
Mimi mwenyewe nimeshachoka.
Kabaya weka profile, weka nani, afu unakuja unapanda hapa juu, weka nini hiyo? Weka private afu unapanda juu. Sasa ukiogopa
Babaya panda bana. Alafu Maji Moto sisi tunakuhitaji sana kwa tunaongea. Weka at least weka private, toa picha, hata profile picha yako toa ndugu yangu. Tunakuhitaji.
Huyo hayuko Tanzania, huyo anajielewa.
Yaani
Mtu mwenye degree hawezi fanya kitu bila anajielewa. Nipo na watoto.
Yuko makini, yuko makini.
Ah, mimi I don't care.
Kabaya anasema bwana mimi nina watoto.
Hiyo ndo picha yangu, hiyo ndo mimi. Yaani hiyo ndo mimi. Yaani mnaiona hiyo profile ndo mimi. Yaani huyo ndo mimi. Na hiyo ndo mimi, tu hiyo ndo mimi. Sasa hiyo picha nilopiga nilikuwa 2017 natafuta visa kwenda.
Mwanangu, Mungu akuweke sana, Mungu akuweke hai. Sasa hebu niambie, hebu niambie tunafanyaje? Nani kaba nani Maji Moto account nani internet yako iko mbovu?